Kenyans must treat this matter with the seriousness it deserves. If we continue to behave normally, this disease will treat us abnormally.
Kaunti ya Taita Taveta ni miongoni mwa kaunti 38 nchini ambazo kufikia sasa zimeathirika na kupata maambukizi ya virusi vya korona. Tunapozungumzia homa ya korona, ni vigumu kuliweka nje swala la uchumi wa kaunti na hasa wafanyabiashara wadogo ambao wanachangia asilimia 70 ya ukuaji na mapato ya uchumi wa kaunti ya Taita Taveta. Msikilizaji, tangia kisa cha kwanza cha homa ya korona yani COVID-19 kuweza kuripotiwa hapa nchini, serikali ya kaunti ya Taita Taveta imekuwa mbioni kuweka mikakati ya kuzuia wananchi wake dhidi ya athari za janga hili ambalo kwa sasa limekuwa donda sugu na ambalo halijapata tiba. Gavana wa kaunti ya Taita Taveta Granton Samboja, katika ahadi yake ya kuwalinda wananchi pamoja na mali zao, amekuwa mstari wa mbele kuwahimiza wakazi na hasa wafanyabiashara ambao wako katika hatari kubwa ya kupata maambukizi ya homa ya korona kujiepusha na virusi hivyo.
Tutaweza kuongea na wenzetu wa jumuiya za kaunti ya Pwani ili waweke mikakati sambamba kama hii. Itakuwa ni jambo la busara kwa kaunti zetu, kwa wananchi wetu, kwamba mikakati yenye tumeweka kama hii iigizwe kwa kaunti zetu za Pwani.
Lakini hayo yakijiri, katika utangulizi wa hapo awali, janga hili la korona limekuwa na athari si haba kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wenye mapato ya chini, kwao likisalia tu jicho wasijue nani wa kumgeukia.
Huu muda ni muda mgumu sana, kwa sababu nyinyi mnapata mishahara, hamtaki kujua mwananchi anaishi maisha gani. Leo ungepitia ungejua vile wananchi wanavyopitia shida kuna ile kwa sasa ngumu, ungehurumia. So tafadhali viongozi wa Taveta County, wekeni vichwa pamoja, muweze kurudi nyuma kusangalia vile utatatua hili tatizo. Corona juzi imeanza hapa, hatujaona hata mkitembea katika mashinani, hamna time na wananchi. Nyinyi mko zenu nyumbani mmejifungia tu.
Janga hili halijaathiri wafanyabiashara mboga pekee, bali pia wale wanaofanya kazi ya kuuza malimali kutoka kaunti zingine, ambao kutokana na amri ya kutotoka na kuingia katika kaunti hasa za Mombasa na Nairobi, wamelazimika kulipia bidhaa zao maradufu wanapoziagiza kutoka kaunti hizo.
Ndio walikuwa wakinunua kutoka kaunti zingine, wanaleta mboga zinatoka kama mbali, zinakuja wanaleta. Kweli ataleta juu hata sasa mizigo inaletwa, lakini ikiletwa ule mtu alifunga, hana pesa ya kununua hiyo mboga, hana pesa. Kwa hivyo ile stoko ya mboga nilikuwa nikiuza jana, nilikuwa naleta kilo 5 za sukuma, nitaleta kilo 2. Huu mtu hana pesa ya kuja kununua hiyo, hana pesa ya nilikuwa naleta kabiji 10, sasa hii ninaleta kabiji 3 na iwezi isha. Kisha na maana hizo cabbage nikileta, mwenye huyo mtu mwenye nilikuwa nauzia ni yule mtu alikuwa akifanya kwa hoteli ikafunga. Ni yule mtu mshahara yake ilireduciwa ikarudi chini.
Itakumbuka kwamba hapo awali agizo la gavana wa kaunti ya Taita Taveta Granton Samboja la kufungwa na kisha kufunguliwa kwa biashara za ususi, vinyozi, mogokaa kama njia mojawapo ya kudhibiti kusambaa kwa homa ya korona kuliwacha wengi wafanyabiashara katika biashara zao bila ajira, jambo ambalo limepelekea uovu katika jamii.
Kimama zetu wafanye za sokoni wamekuwa wakihangaishwa, wanapelekwa showground, mbona wanapelekwa wapo, wanahangaishwa, biashara haziendi vizuri. Ndugu zetu wa matatu, watu wanapata shida.
Mimi ni mkazi wa Taita Taveta. Biashara yangu ni mnyozi. Yaani tuseme corona imetuaffect zaidi, imetuaffect zaidi ka wanabiashara wa kunyoa. Au wateja tunapopata kwa siku tunaweza kuwa tunapata wateja. Yaani kama kwa siku tunapata wateja kama 20, sasa wamepungua, wamekuwa tunapata wateja kama wawili, sometimes watano. Ikizidi sana kwa siku tunapata wa 10. Pia wanapotulipa sisi, wanapotulipwa sisi wanatulipa yani pesa kidogo zaidi. Yaani tuko tunanyoa kama na 50, sasa wanatulipa 30 bob. Sasa inakuwa vigumu sisi wenye vinyozi kunyoa kununua hizo kama spirit.
Msikilizaji, janga hili halijaacha wakazi wa maeneo ya mpakani Taveta ambao kutokana na kufungwa kwa mpaka baina ya Kenya na Tanzania, wengi wa wachuuzi wa bidhaa, wale wa kuuza mboga sokoni sawa na wale wa bodaboda na ambao hutegemea mataifa hayo mawili kufanya biashara zao wakiwa wameathirika.
Nilikuwa naweza nikatoka hapo, naweza nikatoka stendi nikaenda mpaka California, nikaenda labda mpaka labda Sesi, Jipe, Chala. Sasa hivi hakuna.
Pia liko si siri, linajitokeza kwamba kuna kutoaminiana. Sasa kinachonitia hofu ni kwamba watu wameshangaa, wamesahau kwamba ugonjwa huo haukuanzia Kenya.
Ugonjwa huo haukuanzia Tanzania. Inajulikana wazi kwamba ugonjwa huo kama kuna mahali ulianzia, umeanzia China na ukaweza kusambaa dunia nzima. Kwa hiyo kwanza wakifikiria hivyo, basi kutakuwa hakuna sababu ya lawama. Ni kukubaliana tu kuangalia kwamba ni vipi ambavyo tutapunguza maambukizi katika jamii.
Hata hivyo, kutokana na kutotii kwa baadhi ya wafanyabiashara kutumia njia za mkato kuingia na kutoka katika mataifa haya mawili, gavana wa kaunti ya Taita Taveta Granton Samboja alikuwa na haya kusema kuhusiana na suala hilo, jambo ambalo limeonekana kuwa kama msumari moto kwa wafanyabiashara hao.
When there is a crisis all over the world, you will never miss such people ambao watataka kutake advantage. And one of the advantages yenye watu wanataka kutumia hapa ni kutumia panya route. Unatoka ng'ambo ile ya Tanzania unatumia panya route ili uingie sehemu hii yetu ya Taita Taveta. And my message kwa watu wetu hapa, tafadhali community policing ifanye kazi ili tujikinge zaidi. Ikiwa kuna mtu yote mwenye mnaona anatumia panya route, ikiwa kuna mtu yote mnamshuku kwamba huyu ni mgeni, maafisa wetu wote wako on alert.
Kwa mujibu wa wafanyabiashara hao ni kwamba mgao wa bajeti wa shilingi bilioni 3.2 waliotengewa kote nchini haujawafikia hadi kufikia sasa, licha ya serikali kuahidi kwamba ungetolewa kwa wakati ufao ili kupiga jeki biashara zao.
Italiwa kule juu, hata ukitaka watakula kule juu na waseme tulifikiwa. Hakuna kitu tunafikiwa. Kama chakula ya tumbo yenyewe itufikii, pesa ndio itatufikia. Saa moja muulize, chakula inatufikia? Na angekuwa kama ni itatufikia vipi kama chakula hawezi pea ita mtu wa mtaa, nyumba kumi ampe chakula.
Lakini hayo yakijiri, waziri wa biashara Bi Gertrude Shuwe amehimiza wafanyabiashara kuwa na subira, huku akiahidi kushirikiana nao wakati huu mgumu wa corona. Lakini Waswahili husema vita vya panzi furaha kwa kunguru. Hili limedhihirika wazi kwa uuzaji wa vitambaa vya kujikinga na corona, yani barakoa pamoja na viunzi, yani sanitizers, ambao wameelezea kuimarika kwa biashara zao.
Mimi ni mkazi wa Taita Taveta. Biashara yangu ni kuuza barakoa. Tangu corona ianze haijaniathiri. Biashara yangu imeimarika, napata wateja wengi kwa siku, naweza uza barakoa 50 kuendelea. Sasa hata hii corona haina shida na mimi.
Swala lingine msikilizaji, likiwa ni agizo la serikali la kutotoka nje kuanzia saa 3 jioni hadi saa 11 asubuhi, limeacha wengi wa wafanyabiashara haswa wa mahoteli hapa mjini Voi na maeneo mengine ya kaunti kuathirika pakubwa.
Kulingana na hii ugonjwa ambayo imetangazwa kote duniani, imeweza kuathiri watu wengi sana. Sana sana wale wafanyakazi walikuwa wanafanya makazi za usiku, wafanyabiashara, wote wameathirika. Na kwa hivyo inakuwa vigumu sana kwa mtu kutosheleza ile mahitaji yake ya kila siku, kwa kuwa utapata kwamba ile masaa mtu alikuwa atafute inakuwa ni chache sana kwa sababu ya hiyo curfew.
Kile wafanyabiashara hao wanacholilia kwa sasa ni kuwepo uwazi na uwajibikaji katika utumizi wa mgao wa bilioni 3.2 waliotengewa katika bajeti sawa na serikali ya kaunti kuunga mkono ili biashara na maisha yao yapate kuimarika wakati huu wa janga la COVID-19.
Leo ungepitia ngoja vile wananchi wanavyopitia shida kuna ile kwa sasa ngumu, ungehurumia. So tafadhali viongozi wa Taveta County, ekeni vichwa pamoja, muweze kurudi nyuma kusangalia vile utakutatua hili tatizo. Corona juzi imeanza hapa, hatujaona hata mkitembea katika mashinani, hamna time na wananchi. Nyinyi mko zenu nyumbani mmejifungia tu, mshahara wenu mnapata, kila kitu mnapata, mnastarehe na familia zenu. So tafadhali ogopeni Mungu. Kiongozi anatakana kuwa na huruma na mwenye kuhurumia jamii yake na wananchi ambao anaongoza. Bwana muongozi wa nyama, mnaongoza wananchi.
Jackson Kilonzo, Mwanedu FM.